Ahlan wa sahlan, msikilizaji wa ZBC popote pale ulipo, na karibu katika kipindi cha habari za mawio. Leo ni siku ya Jumamosi ya tarehe 15 mwezi wa 3 2025, sawa na mwezi 14 Ramadhan. Wa kukuunganisha na maripota wetu ni ushirikiano wa fundi mitambo Ibrahim Abdallah. Mimi ni mtangazaji wako Fatma Mohamed. Miongoni mwa habari tulizonazo asubuhi hii.
Yaani unafanya kazi masaa 24. Tukifanya kazi zetu anatupiga picha alafu anaturusha. Yaani anatuzalilisha mpaka mwisho.
Kwa hayo na mengine mengi, kwanza tuwasikilize wadhamini wetu.
Mkuu wa Chuo cha Afya, Sayansi na Teknolojia Victoria kilichosajiliwa na NACTE kwa namba za usajili REG mkwaju HAS mkwaju 277P anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa mwaka wa masomo 2025 2026 katika fani zifuatazo: Diploma in Clinical Medicine, yani stashahada ya afisa tabibu. Sifa za kujiunga ni alama D4 za kidato cha 4 zikiwemo physics, chemistry na biology. Diploma in Pharmaceutical Sciences, yani stashahada ya ufamasia. Sifa za kujiunga ni alama D4 za kidato cha 4 zikiwemo chemistry na biology. Diploma in Education Science and Art, sifa za kujiunga ni alama 5 za kidato cha 4. Certificate in Early Childhood Education, yani cheti cha ualimu wa maandalizi na malezi. Sifa za kujiunga ni alama D4 za kidato cha 4 zikiwemo English na Kiswahili. Pia kwa wahitimu wa kidato cha 4 waliofaulu kwa alama D2, chuo kinatoa kozi zifuatazo: Laboratory Assistant, yani msaidizi wa maabara; Business Operation Assistant, yani BOA; Medical Attendant Course, yani Orderly; Information Communication Technology ICT. Chuo kipo Bububu Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari zifuatazo: 0776 805 783 au 0717 401 028 na 0779 900 529. Na kwa upande wa Pemba wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 0714 105 725 au 0777 718 443 au tembelea website yetu www.vistis.ac.tz na kwa email info@vistis.ac.tz. Vile vile huduma za hostel zinapatikana. Ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Victoria Institute, after darkness comes light.
Ah, Bikombo na Mwajuma, naona mmependeza, mnachichitiza. Safari ya wapi tena?
Ehe, bwana weye, wewe kunichukulia pesa zangu kuniezekea bati mbovu.
Zile bati mbona mpya, si nimenunua dukani?
Ama fundi kwa bati hizi leo kuntuangusha. Haizi mbati hizi yahe nyumba yavuja kachujio.
Nimekuelekeza vizuri. Bati nzuri zinapatikana Raiani Mabati. Tena ofisi zao ziko pale Raha Leo, pale kwenye mkunazi pale unaposimama na daladala. Zanzibar nzima bati bora zinapatikana hapo.
Achana na mabati ambayo hayana viwango. Sisi tunakupa ofa. Njoo ujipatie bati imara kwa bei rahisi ya ofa kubwa ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mabati ya futi 10 yenye mgongo 12 ya rangi na ya kawaida. Mabati bora aina ya Bushan yenye uzito wa kilo 6.5. Pia ukinunua mabati kutoka kwetu tunakupa garanti ya miaka 10. Bati zenye viwango bora na bei rahisi zinapatikana jumla na rejareja. Bati moja shilingi 17,000 tu. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0777577777. Wahi sasa, jipatie mabati bora na imara. Fika ofisini leo. Tunapatikana ofisi zetu mpya, tupo Raha Leo kwenye Mkunazi. Utaona bango la kampuni Raiani Mabati, ni hapo hapo umefika. Nyote mnakaribishwa.
Shukran wadhamini. Moja kwa moja tunakianza kipindi chetu kwa taarifa yake Amina Suleiman.
Ubovu wa daraja liliyopo shehia ya Mahonda katika kijiji cha Mkumbi kumepelekea wakaazi wa eneo hilo kuwa na wasiwasi mkubwa pindipo mvua za masika zitakaposhamiri. Kutokana na hali ya daraja hilo kukatika, wananchi wameiomba serikali kulitengeneza haraka ili kuwaepusha na madhara yanayoweza kujitokeza lisipofanyiwa matengenezo, kama wanavyoeleza hali ilivyo.
Daraja letu limeshabomoka na tunahofia hapo mbele tunapokwenda kuna mvua za masika, hatutokuwa na mahali pa kupita. Kwa hiyo Tunaomba vyombo husika yaharakishe kabla mvua ya masika haijafika. Watu wanasema Waswahili, usipoziba ufa utajenga ukuta.
Hili daraja waliwahi kuja kuliangalia, lakini kwa bahati mbaya mpaka hivi leo hawajachukua hatua yoyote. Wasisubiri hili daraja mpaka likatike, alafu tena tukaja kupata tabu pa kupita hatuna.
Kilio cha wananchi hao kilianza kwenye ofisi za baraza la mji Kaskazini B. Mawio limtafuta mkurugenzi wa baraza hilo Abdrahman Ali Mukhtar kutaka kujua hatua zilizochukuliwa kulipatia ufumbuzi tatizo hilo.
Sisi kiupande wetu tunaratibu swala la maafa katika ngazi ya wilaya. Sasa katika hatua hizo moja kwa moja katika kamati zetu za maafa, na jambo lenyewe kidogo bajeti yake ni kubwa, tumeandika muhtasari, lakini pia tukaandika barua kupitia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ili apeleke ngazi za juu, na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tayari ameshaandika barua kwa kumpelekea moja kwa moja mkurugenzi mkuu wa wakala wa barabara ili kuweza kuona kwa pamoja tunasaidiana na tunaweza kuitatua changamoto ya wananchi.
Mkurugenzi mtendaji wa wakala wa barabara Mhandisi Cosmas Masolwa alipotafutwa na Mawio kutaka kujua kitu gani kinachoendelea kuhusu matengenezo ya daraja hilo ameeleza.
Daraja la Mkumbi, hilo daraja kumeota mpaka miti pale. Hiyo miti imesababisha mizizi hiyo inaanza kupasuka daraja. Tumetembelea, tumeona hali hiyo. Kabisa tutafute pesa kwa ajili ya kulifanyia matengenezo angalau liendelee kutumika.
Kutoka Mahonda, wilaya Kaskazini B, mkoa wa Kaskazini Unguja, Amina Suleiman wa habari za Mawio.
Wakazi wa Kijichi Mlimani watakiwa kuchimba msingi wa kusambazia mabomba ili kupatiwa huduma ya maji safi na salama. Taarifa zaidi anayo Salma Khamis.
Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA wamechukua juhudi kubwa kutatua tatizo la ukosefu wa huduma ya maji inayowakabili wananchi wa eneo la Kilimani, shehia ya Kijichi, wilaya ya Magharibi A. Wakazi wa eneo hilo kwa muda mrefu wamelalamikia kukosa maji ya ZAWA na mamlaka hiyo kutoa maelekezo wa kitu gani kifanyike. Kwa upande wa wananchi kwa kushirikiana na viongozi wao wa jimbo, maelekezo ambayo kwa upande wa wananchi hayajakamilishwa, kama anavyoeleza afisa uhusiano wa ZAWA Abedi Musa Suleiman.
Eneo la Kijichi Mlimani kweli kulikuwa kuna changamoto ya upatikanaji wa huduma maji safi na salama, na kuna miongoni mwa kiongozi wao alifika ZAWA, na sisi jitihada tulizozichukua tuliwapelekea mabomba ya maji, na hivi ninavyozungumza tayari mabomba hayo yako site katika eneo lao. Tulichokubaliana na kuwaelekeza kwamba wachimbe msingi ule wa kufukia zile bomba, alafu baada ya hapo mafundi tutakwenda kwa ajili ya kuziunga, then tuwafungulie maji ili yaende katika maeneo hayo. Lakini hadi sasa ninapozungumza na wewe kwamba msingi huo haujachimbwa na bomba hizo tayari zipo site. Kwa hiyo tunawasubiria wachimbe msingi, wakisha kumaliza kuchimba sisi tutakwenda kuwaungia mabomba alafu kuwapelekea maji.
Awali wananchi hao walipozungumza na Mawio juu ya tatizo hilo walisema:
Tulipata moyo kusikama serikali ishachimba visima, kwa hiyo tukasema nataka jipa moyo maji yatafika, lakini mpaka sasa yamefika gofu hapo, na tu sisi hapa mpaka sasa hatujapata maji. Tunachota maji unatoka masafa usema kweli, na huku milima si karibu.
Wabunge wametusahau, wakilishi wametusahau, mabomba yale yanataka uchimbaji, mabomba yale yanataka fundi. Tunatoa wapi pesa? Tukikuvulia hii mitandio, vichwa vyote vimenyonyoka, kijiji tumesauliwa.
Kwa upande wa diwani wa wadi ya Bububu Ramadhan Juma Mkanga ameeleza hatua aliyoichukua.
Maji yanahitajika kutoka kwenye magofu kushuka mpaka chini ya skuli ya Kijichi. Kwa hiyo tukajaribu kuwasiliana na wenzetu watu wazawa. Binafsi nilikwenda mpaka ofisini nikakutana na mkurugenzi akatupa mipira ya nchi mbili 20. Kwa hiyo hiyo mipira mpaka sasa hivi 20 ipo kwa sheha. Ni kwamba suala la uchimbaji sasa, wao wananchi wanachotaka kwamba ZAWA waje kuchimba wenyewe, lakini ZAWA wao wamesema mradi wameshamaliza, bi maana kama kuchimba wajitolee wenyewe wananchi. Tumemuita fundi kaja akafanya tathmini, inatakiwa shilingi milioni 2. Sasa katika hili natoa wito kwa wananchi, kwa kuwa mipira imekuja na sisi tuna matatizo, basi tujitolee wenyewe kuchimba.
Kutoka Kijichi, wilaya ya Magharibi A, mkoa wa Mjini Magharibi, Salma Khamis wa habari za Mawio.
Waliosafirisha karafuu kwa njia ya magendo wapandishwa kizimbani. Mwamize Mohamed na taarifa kwa urefu.
Mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi mkoa wa Kaskazini Pemba imewapandisha katika kizimba cha Mahakama Kuu ya Chake Chake Pemba washtakiwa watano kwa kosa la kusafirisha karafuu kwa njia ya magendo. Mbele ya jaji wa mahakama hiyo Salum Hassan Bakar, imeelezwa na mwendesha mashtaka wa serikali Mohamed Ali Juma kuwa washtakiwa hao Juma Asad Kombo miaka 37, Omar Said Omar miaka 35, Hassan Amur Said miaka 30.
Mohamed Fumu Ame miaka 26 na Hamisi Mohamed Haji miaka 50 kuwa tarehe 26 Oktoba 2023 majira ya saa 1 asubuhi walikamatwa katika bahari ya Mwamba Shundo karibu na Tanga wakiwa na mashua yenye jina la Mjinga Hajijui wakisafirisha polo 34 za karafuu kavu zenye thamani ya shilingi 27,681,750 kwa njia ya magendo, jambo ambalo ni kosa kisheria. Baada ya kusomewa kosa lao, washtakiwa walikiri na mahakama kutoa hukumu ya kila mmoja kwa kulipa faini ya shilingi 1,000,000 na polo za karafuu, boti, mashine ya boti, tanga na matenki mawili ya mafuta vimetaifishwa. Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, mimi ni Mwamize Mohamed wa habari za Mawio.
Na tuelekee katika hospitali ya Kivunge kufahamu yaliyojiri kwa wafanyakazi wa Wodali pamoja na kampuni iliyowaajiri. Ridhiwana.
Kumekuwa na hali ya sintofahamu kati ya wafanyakazi wa kada ya Odali katika hospitali ya wilaya Kivunge, kada inayosimamiwa na kampuni ya Slim Environmental Care. Mawio baada ya kupata tetezi hizo, ilifika hospitalini hapo kuzungumza na wafanyakazi kutaka kufahamu kilichopo, nao wameeleza.
Changamoto yetu kuu kwa supervisor, anatunyanyasa katika utendaji wa kazi, kwa sababu sie wengine tunakaa mbali. Sasa tunapokaa mbali, tukifika pale saa 1:10 anatupa barua, anatuambia tunachelewa. Kila tunalofanya anatupa barua.
Kazi tunazozifanya hakuna mapumziko, hamna. Unaweza ukaingia kazini leo asubuhi mpaka saa 12, shifti nyingine yani ikakusoma unaingia tena usiku. Yani unafanya kazi masaa 24. Tukifanya kazi zetu anatupiga picha alafu anaturusha, yani anatuzalilisha mpaka mwisho.
Mheshimiwa Rais katika kumbukumbu zetu alisema kima cha mshahara kidogo cha mfanyakazi wa serikali ni 300,000, lakini wao wanatulipa 270,000. Wanasema ZSSF wanachotulipa wanatoa wao mifukoni mwao, na ZSSF tunakwenda, kuna wengine hawana kabisa, kuna wengine wametiliwa miezi miwili, wengine miezi minne. Kiufupi hakuna saa wanaotiliwa, yani ndio hivyo vurugu mechi. Tukisema sisi twende tukaangalie, wanatufokea, wanatunini. Kulikuwa kuna kiongozi wetu mmoja alituambia mwende mkafuatilie, wamempa barua, wamemhamisha sasa hospitali, wamegombana naye kisa tu katutetea sisi twende tukaangalie mafao yetu, lakini wao hawana huruma na sie. Wanatutaka sisi tuwajibike kwenye kazi, lakini wajibu wetu na haki zetu hawatupi. Maana hata tukiwafuata makatibu hospitali tunawaambia, lakini si hatuna la kuwasaidia, tunashindwa, hatujui tumfuate nani, kwa mpaka tumefika huku tumechoka. Naomba waziri ulisikie, utusaidie. Kivunge maodali wanatunyanyasa sana.
Kufuatia shutuma hizo zilizoelekezwa moja kwa moja kwa msimamizi wa kampuni hiyo Rahim Ramadhan Kapeta, Mawio ana kwa ana na msimamizi huyo, naye akafichua kilicho chini ya zulia kwa kusema.
Kiukweli kwa malalamiko kwangu ni ya uongo. Kiukweli swala la uchelewaji ili lipo, na mimi barua kweli inaandika za uchelewaji, watu kule wanachelewa na watu si wafanyaji kazi. Kila sehemu kuna sheria na utaratibu. Unapewa onyo la mdomo mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, watu watakuandikia barua. Tumeweza kutengeneza sheria ambazo tunazisimamia ili watu wafanye kazi, na utaratibu wa kazi tumejiwekea sheria yetu, saa 1:40 mtu umeshafika kituoni, ndio muda wa mwisho. Mtu anafika saa 2, unafanyaje? Mtu anafika saa 2 kazini na umeshampa taarifa mara mbili mara tatu, lazima umpatie barua. Tumekupatia kazi na tumekupa na taratibu za kazi. Saa 1 au saa 2 kamili wewe umeshaingia kazini, muda fulani wewe umeshatoka. Kwa hiyo swala arrangement la wewe kuwahi na kutoka ni wewe mwenyewe unatakiwa ujipangie, aidha unakaa mbali au unakaa karibu. Lakini wafanyakazi wangu au tuseme maklina wangu mimi, cha kwanza hawana discipline. Na sisi lengo letu katika ofisi yetu au kampuni yetu ya Slim Environmental Care sio ya kufukuza watu. Sisi wenyewe tunahitaji watu ili tufanye nao kazi, si kuwafukuza.
Kuhusu madai ya mchango wa makato yao kwa wafanyakazi hao kutowasilishwa ZSSF, Mawio alimtafuta meneja idara ya hifadhi ya jamii Dr. Nuru Maulidi Mjaka na kulitolea ufafanuzi.
Ni kweli kabisa, michango ya wafanyakazi hao wa Slim Environmental Care haijawasilishwa na mwajiri tokea mwezi Septemba mwaka 2024. Hata hivyo, hatua za kuwasiliana na mwajiri zimefanyika kwa kumwandikia barua ya kumtaka alipe kuanzia hapo Oktoba hadi Februari 2025, lakini kama hakuwasilisha michango hiyo, hatua za mahakamani zitachukuliwa. Kwa hivyo wasiwe na wasiwasi wao wafanyakazi, tayari tunashughulikia tatizo lao hilo.
Kutoka hospitali ya wilaya Kivunge, wilaya Kaskazini A, Rizwana Hamisu, habari za Mawio.
Adam Juma adakwa na jeshi la polisi baada ya kuiba ng'ombe huko Kidimni.
Juma Ture na taarifa kwa urefu.
Kijana Adam Juma Hamisi mwenye umri wa miaka 35 mkazi wa shehia ya Kidimni anashikiliwa kituo cha polisi Dunga, huku wenzake wawili wakiendelea kutafutwa na polisi kwa tuhuma ya wizi wa ng'ombe mali ya Ali Muhammad Suleim mkaazi wa Sanda Mkobani shehia ya Ubago. Mawio imezungumza na mmiliki wa ng'ombe huyo, ameeleza alivyobaini ng'ombe wake kuibiwa na kuchinjwa.
Ng'ombe nilifunga saa 11 jioni, kenda siku ya pili saa 4 asubuhi. Nilipoenda ile sehemu nilipofungia yule ng'ombe hayupo. Hapi kuna rafiki yangu anaitwa Heleko tupigia, kanaambia kuna ami yangu kapigiwa simu na naibu wa sheha kama ng'ombe Kidimni kakamatwa kashachinjwa. Katoka pale mimi na Heleko nkampiga hadi nimefika pale, yule shida akaniuliza wewe ndio uloibua ng'ombe? Ng'ombe wako kamba yake rangi gani? Nikamwambia nyekundu. Askari mimi akaniba, akaniambia ndiye huyo kashachinjwa. Yaani tunaibiwa kupita kiwango, yaani mpaka mtu ashakata tamaa. Sasa ile kufuga mtu unakata tamaa.
Suleiman Samuel, mjumbe wa Sheha Kidimni, ameeleza.
Kuna mzee na askari wa kike mkaa jirani hapa walikuja kunitaarifu baada ya kuona kuna ng'ombe amechinjwa hapa, lakini kuna damu tu, lakini hajaa kiungo chochote hapa. Bahati nzuri akatokeza yule mtu aliyeenda kuamshwa kuja kusaidia kubeba mzigo. Ikabidi mimi sasa niwaambie vijana wa mdhibiti. Mmoja alikuwa na kisu akakimbia, akashia watu kisu, akapenya penya akakimbia. Mimi jukumu niliyofanya nikampeleka polisi. Adam Juma Hamisi, mkazi wa hapa Kidimni, yuko kituo cha Dunga polisi. Hao walioondoka na mzigo sisi hatuwajui, kwa sababu huyu tuliyempeleka polisi ndio aliyesaidia kuupakia huo mzigo.
Nikiripoti habari za Mawio kutoka Kidimni wilaya Kati, ni mimi Juma Ture.
Na tukamilishe kipindi chetu kwa taarifa yake Khadija Isa.
Muhamed Abudu Mtoro mwenye umri wa miaka 32 mkazi wa Mwera amepelekwa rumande na mahakama ya wilaya Mwera kwa tuhuma ya wizi mbele ya hakimu Usi Hamisi Mjombo na mwendesha mashtaka Hania Muhamed. Imeelezwa mahakamani hapo tarehe 16 mwezi wa 10 2024 majira ya saa 5:40 asubuhi huko kituo cha polisi Tunguu wilaya Kati mkoa Kusini Unguja. Kwa nia ovu na bila ya kuwa na dai la haki, aliiba pikipiki moja aina ya TVS nyeusi yenye namba za usajili Z137 NN yenye thamani ya shilingi 3,400,000 mali ya Nuru Saidi ya Wazi, kitendo ambacho ni kosa kisheria. Mtuhumiwa baada ya kusomewa kosa hilo amekataa na mahakama kuamuru apelekwe rumande hadi tarehe 16 mwezi wa 4 2025 kesi hiyo itakapoanza kusikilizwa mashahidi. Nikiripoti kwa habari za Mawio ni mimi Khadija Isa.
Discovery Enterprises Limited iliyopo Saateni Pinda Mgongo, karibu na kituo cha daladala za magari ya shamba, inawatangazia wananchi wote kwa jumla kuwa wanauza mabati kwa bei ya seli, mabati ya aina zote za rangi na kawaida kwa bei nafuu. Bati zao ni imara na zenye viwango vya hali ya juu. Bei zao ni sawa na bure. Zipo bati hadi za shilingi 12,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nao kwa nambari za simu 0777415741. Nyote mnakaribishwa. Discovery Enterprises Limited wapo Saateni. Asanteni. Msikilizaji, kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Kwa niaba ya maripota wote waliotutumia habari, fundi mitambo ni Ibrahim Abdallah, mimi ni mtangazaji wako Fatma Mohamed. Tunawatakia Ramadhan Karim. Kwa heri.